Haleluya wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Nina furaha tena ya kuamka na Bwana na furaha tena ya kukutana tena nanyi popote mliwepo. Neema ya Bwana iendelee kuwainua, neema ya Bwana iendelee kujitukuza kwenu na kuwatendea mambo makuu. Ashukuriwe Mungu wa milele, ashukuriwe Mungu wa upendo. Yeye halinganishwi kufananishwa na chochote au na yoyote. Utukufu uwe wake, yeye anayetujali, kutupenda na kutuhudumia. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana kwa siku yetu ya pili, Jumanne ya baraka. Haleluya! Hainuliwe tena, aheshimiwe, ahimidiwe milele. Mungu mwenye pumzi zote za uhai, aliyekuamsha salama kaniamsha salama. Basi ndugu yangu, kabla ya yoyote na chochote, tunamtukuza Mungu na kumuinua, tunalibariki jina lake, tukiamka kwa maombi, tukiamka kwa kumshukuru, tukiamka kwa kumrudishia sifa. Leo wako wale hawakuamka, leo wako wale wako gerezani, leo wako wale ambao wamelala kwenye koma, lakini mimi na wewe tuko wazima. Sifa kwa Bwana. Bila ukawia, tusome kitabu cha Luka 24:39 hadi 31 au na 2. Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni mwone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimie yote nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yalivyoandikwa kati ya Torati ya Musa na kati ya manabii na Zaburi. Jina la Bwana libarikiwe. Nachotaka kuongea ni hiki. Yesu alipokuwa nao alitenda miujiza, alidhihirisha nguvu kubwa, hadi hawa ndugu waliamini kwamba Yesu ndiye mfalme wa Israel. Wakaanza kujipanga. Mmoja akasema, utakaposhika kiti cha ufalme unikubalie nikae kulia kwako, mwingine kushoto. Akamwambia, hamjui mnaloliongea. Wao walijua ufalme atatawala ufalme wa dunia, lakini yeye alikuwa ni mfalme wa wafalme. Yes, walijua atakuwa mfalme wa Israel, bali yeye alikuwa ni mfalme juu ya mbingu, dunia na kote. Basi walipoona anakufa walitawanyika. Aliposhikwa walitawanyika wakakimbia. Aliyejaribu ni Petro, lakini na yeye alimkana mara tatu. Swali lilikuwa hapa, zile nguvu zimeenda wapi? Ile miujiza imeenda wapi? Hayo ndio amesema Yohana wakati mambo yamezidi, akasema basi ni yeye au tusubiri mwingine? Ndugu zangu, mara nyingi huwa tunafikiwa na mambo hadi tunafikiria kwamba Mungu hatendi tena, Mungu hatujali, Mungu hana nguvu tena. Mungu ni Mungu, kila kitu anakifanya kwa mpango wake. Basi ndugu yangu, popote uliwepo, jua Mungu anaweza, Anakujali na anakupenda. Lakini ni hii, ni nani ndugu, ni nani rafiki ambao alijua una nguvu, alijua una pesa, alijua una biashara, hivyo vyote vikija kuisha atabaki ni rafiki. Hata ukimtokea maskani anasimama, anakukumbatia, anajaa na furaha kama mlivyokuwa mbele. Nani rafiki ataona umejaa majeraha ya mapito, ataona umejaa shida, lakini asimame tena na wewe. Leo ombi letu ni kuombea Mungu atuinulie watu watakaotembea na sisi kwenye biashara zetu, wito wetu, kwenye shughuli zetu. Mungu atuinulie watu. Sometime hata wale wanaofanya ndoa wanasahau kuomba Mungu awape watoto ambao watafaa, ambao watatokea kuwa vichwa hapana mikia, watakaotembea kwa kumheshimu Mungu. Mpendwa, kumbuka kuombea watoto. Unaweza ukapokea watoto wakorofi, lakini ukikumbuka kuomba, Mungu atakupa wale watoto ambayo wanamcha na watakuja sawasawa na mpango wake. Yesu aliwatokea wanafunzi wake akawaonesha zile vidonda, wounds, vidonda, wakaona wakajawa na furaha. Mungu akupe rafiki, akupe ndugu, akupe mke, akupe mume ambaye umepungukiwa na pesa, anakutia moyo, sio yule mwingine anaona leo hauna pesa za matumizi, anakuvunja moyo, anakwambia maneno ya kukatisha tamaa. Mungu akupe mtu atakapokuelewa katika situation na katika hali unayoipitia. Leo maombi yetu ni kuomba connections za watu wazima, za watu wale wanaofaa kuwa karibu na sisi. Nyamka na Bwana, anza kuomba. Ombea biashara yako, Mungu ainulie watu. Ombea familia yako, Mungu ainulie watu. Mpendwa, omba hata kazini, Mungu akupe boss ambaye anafaa kutembea na wewe. Wa sometimes tunakataa na tunasahau kuomba. Even wa viongozi wa nchi tunawaombea, ili Mungu atupe viongozi wanaofaa na sawasawa na mapenzi yake. Begin to pray right now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Omba, amka na Bwana. Omba kwa moto, omba kwa nguvu, omba kwa uweza, omba, omba, usivunjike moyo. Mpendwa, omba popote uliwepo. Unaweza kuwa umesumbuliwa na magonjwa, lakini Yesu alipata hayo maumivu upone. Kazi inaweza kuwa imekwisha, amepata maumivu, uwe na kazi. Ndugu yangu mpendwa, anza kuomba, omba. Mungu akuinulie watu pande zote. Begin to pray, begin to pray, begin to pray.